Tutakuwa tunavaa na viatu vya mchuchumio. Hii sare ya kijani tukivaa, tutakuwa tunavaa na flat. Hii sare tunavaa na simple. Mnashindwa kuconsider kwamba kuna mtu mmoja hapo mnapozungumzia mchuchumilio ya 40,000 ni bajeti ya miezi 5. Sasa yumo kwenye kwaya. Ni nini kifanyike sasa? Kwaya isivae mchuchumilio? No. Kama mna upendo ndio muda wa kuchanga na kumnunulia huyu mtu sare.
Amen.
Eh? Lakini badala yake utakuta anapigwa tu vijembe. Ulijiungaje humu sasa? Ungejua huna uwezo wa sare, si ungechomoka humo. Wachi tuachie wenye hela. Hii. Baba. Hey.
Acha tu mchungaji.
Mama anawiwa, ana karama ya kuimba. Tena wengine waume zao sio wa Sabato. Akipeleka kule ajenda ya sare, mwanaume anamwambia ndo kitaeleweka leo kwamba kuna Mungu kule au nabaki na mimi. Mama anawaza sasa nifanyeje? Mpaka mama mwingine akaamua kuwa bodaboda, simaanishi pikipiki, ili apate hela ya sare. Upendo kama bado upo, ndicho kipindi wale ambao mnaimba na Bwana amewapatia talanta nyingi, mna hela, ndio muda wa kufadhili. Ninamshukuru Mungu pale Kizota kuna mzee mmoja, kuna nyakati anajitolea tu, anafanya surprise kwa waimbaji, anambia jamani, nimekuja na sare. Au anambia kila mmoja nipe vipimo vya nguo anazovaa, anawaletea sare, amebarikiwa. Akitoa milioni 1 kwaya ikavaa, kwani kuna shida gani? Lakini upendo wa wengi kupoa. Kuna kambi moja walifanya kituko waimbaji, sitasahau. Wamemshonea mama mmoja sare, wamechanga wakamshonea. Haya, mhubiri akasimama kama wahubiri tulivyo na maneno mengi, kaambia jamani, waimbaji mmependeza, amina. Hasa huyu mama aliyekuwa pembeni aisee, mpeni amina. Baadaye waimbaji anasema ingekuwa ni ya kwake, ya mchango hiyo. Upendo wa Mungu umepoa. Leo hii mtu akikusaidia anatamani akuanike, kila mmoja ajue umesaidiwa. Uasi unaenda unaingia taratibu, lakini kwa uhakika kanisani, nataka niwatie moyo, nimetolea mfano tu waimbaji mlioko mahali hapa. Kama umo kwenye kwaya na wewe umeingia, Bwana amekupatia kipato, hebu ibebe hiyo kwaya.
Amen.
Kuna saa waambie tu kwamba jamani, swala la viatu niachieni mimi, jiandaeni tu kwenda kwenye makambi, viatu vipya vya mtoko wa siku ya Sabato mniachie mimi. Upendo wa wengi unapoa haraka. Na kanisa la Adventista wa Sabato, ngoja niwaambie, tukifaulu kurudisha upendo kanisani, hata uasi hautakuwepo. Lete upendo. Kanisa lio ni sehemu la joto. Mtu akiingia anajisikia amani, awe na pesa awe hana pesa. Dada mmoja alihubiriwa akaingia kanisani, Mungu amembariki, anazaa vitoto asubuhi na jioni, ana vitoto 6. Unaweza usijue kikubwa ni kipi na kidogo ni kipi. Wakati hiki kamasi zinatiririka, hiki kimeshajinyea. Wakati hiki kimejinyea, hiki kimeshajichoma, sijui hapa nini, damu zinatiririka. Wakati hiki kinafanyaje? Sasa mama anashindwa hudumie kipi. Akitoka kupenga hiki kamasi, anakuta hiki kimeshajinyea. Akitoka kitawaza, hiki kimeshajikojolea. Kanisani mshiriki mmoja aliyebarikiwa kuwa na maneno akamwambia, utavuta mno vifaranga kama kuku mpaka utakufa. Dada kaangalia asema, wanangu, kumbe ni vifaranga. Vitoto vinapita kanisani, kamasi zinatiririka. Unashangaa watu waliovaa vizuri. Kitoto kinaenda kwa mama yake. Mama anachukua kitenge chake anakipenga. Fua! Anavyopengea kitenge, kumbe ameongeza tena kuwakera watu. Kwenye benchi wanamuhama. Alafu ngoja niwatie moyo. Kama unajua haujafa, tulia. Dunia hii ina mabadiliko makubwa sana. Dunia hii ina mabadiliko makubwa sana.